Magari makubwa yanawasili usiku na mchana katika soko hili la nafaka Tandale, ambapo hili ni moja ya lori kutoka nchini Zambia likiwa na shehena ya mahindi. Lakini hali ikoje?
Msimu huu tulionao hivi sasa ni kwa sababu ya hali ya ukame ambayo tunayo, ambayo wote hatukutegemea kwamba kungekuwa hakuna mvua zile za vuli, na wafanyabiashara wengi na wakulima waliuza mahindi mapema kwenye soko la East Africa, kwa sababu soko la East Africa pale mwanzo likavamia mahindi Songea, Mbeya na maeneo mengine. Wakenya walichukua sana yale mahindi, lakini sisi tulijipa matumaini kwa sababu wakulima walikuwa wanapata faida, lakini pia tuliona kwamba inawezekana mvua za vuli zikawahi, sisi tukawahi kupanda na tukapona mapema. Tulikuwa tunaona ni bora wakulima wapate ili angalau mwaka huu waweze kulima zaidi. Lakini hali tulionayo hivi sasa ni kwamba tuna upungufu kwenye mzunguko wa nchi yetu, hasa chakula kikuu ambaye ni mahindi. Mahindi sasa hivi asilimia 80 kama sio 90 yanatoka Malawi na Zambia.
Wakati kukiwa na urahisi wa uingizaji wa mahindi katika mpaka wa Tunduma, hali imekuwa ngumu kwa wanaoingiza mpaka wa Msumbiji.
Nilipoona hali ya hewa Tanzania vyakula hakuna, nikapiga simu kuna jamaa yangu kwa Msumbiji, akaniambia Msumbiji, Mozambiki mahindi yapo, lakini ni bei ni ndogo sawa. Mahindi yapo lakini na penyewe sio mengi sana. Lakini sasa changamoto ni moja. Ukija pale boda Mtambaswala, ushuru wanaochaji wa Tanzania ni mkubwa kuliko ulionunulia. Kwa hiyo changamoto ndio hiyo tunakutana nayo. Kilo moja shilingi 200 mpaka 200, 250 kilo moja. Sasa hapo ukifika bei ndio hivyo, na umbali ni mbali kweli.
Ugali ni moja kati ya chakula pendwa kwa watu wa rika zote, lakini bei ya unga inawagusa watu mbalimbali.
Kwa kweli unga umepanda bei, ulikuwa 1600, sasa hivi 1800. Kwa sisi mamalishe tunaumia kwa sababu mtu ukimpimia anasema oh, umenipunja sijui nini na nini, ukimwambia unga nini analalamika na yeye. Kwa hiyo tunachoomba sisi tupunguziwe, imradi na sisi tupate faida.
Sokoni gunia moja linauzwa kwa shilingi 110,500, wakati awali bei ilikuwa 85,000, huku unga kilo moja ukifikia shilingi 1800 hadi 2000 kutoka 1600. Temaluge Kasuga, AzamNews, Dar es Salaam.